Sisi timu yetu, narudia tena pale pale, timu yetu sio level ya kucheza ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa hivi.
Bwana, tumeshuhudia hapa dakika 90 zimemalizika. Pamba na yeye kashachukua cha kwake na umeondoka na cha kwako. Tuambie mchezo umeuonaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Watazamaji wa Global wanaotuangalia sasa hivi kwa kupitia uwanja wetu wa KMC, kwa sababu ni uwanja wetu, kwa sababu mwenye uwanja wake ameshashuka.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Yani hii ndio ile hii leo kazi leo ndio hii.
Kazi iko leo.
Bana, mechi imepigwa na shida ya mashabiki wa mpira ni yale yale ambayo yamejitokeza jana kwamba kuna mchezo unaitwa makande, huu mchezo unaitwa biriani. Mimi niwaambie tu hii ndio biriani kwa sababu unafungwa, unaburudika na unaenjoy. Hii maana yake ni nini? Football ni mchezo wa makosa. Hawa wenzetu Pamba wamefanya makosa, tumewaadhibu, lakini mwisho wa siku inatoa taswira gani kwenye ligi hii? Ni yale yale yanayorudia kwamba kombe hili watupe, kwa sababu kila unavotoka mkoa sehemu tofauti tofauti, ukija kukutana na Yanga, iwe uwanja wa nyumbani, iwe uwanja wa ugenini, unapewa dawa kutokana na maumivu ambayo unayaumwa.
Bwana, mara tu baada ya mchezo kumalizika wa JKT, niliingia kwenye page ya JKT.
Ndio.
Akaunti yao ile ya timu, page ya timu. Alisema bwana, uzuri hawa jamaa
Kila mtu atakutana. Hii ni ukweli, lakini niwaambie kitu kimoja hivi. Sisi timu yetu, narudia tena pale pale, timu yetu sio level ya kucheza ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa hivi. Timu yetu, level yetu tunataka Champions League. Kama sio kulibeba, angalau tufike nusu finali. Maana yake ni nini? Hao wote Pamba, sijui Namungo, sijui Simba, sijui Azam, sijui timu zote tumeshazizoea. Na huwa kati ya hizo kuna mkongo wao ambaye ni mtani wangu. Huyu ndio mara kwa mara hata ukiniamsha usiku huu ukiniambia bwana anza naye safari, sidhani kama atakubali.
Ni mtani lakini sio mshindani.
Narudia tena. Leo ukiniambia anza naye safari, sidhani kama anaweza kanielewa. Maana yake ni nini? Haelewi. Na ndio maana mashabiki ukiwauliza wanaweza kukuuliza swali moja tu kwamba ukiwaona Simba wanaongoza ligi, jua Yanga hajafanya, Yanga hajacheza. Lakini la mwisho unaweza kawaona Yanga wakicheza ukajua mechi ni nyepesi sana kwenye mpira wa miguu. Lakini ukiwaona Simba wakicheza unaweza kusema Simba wanabeba. Unajua mimi pale Kilimanjaro kuna baadhi ya sehemu mimi nimepita, mfano Masamamula pale, umeshanielewa? Kuna vilima ambavyo ukikutana navyo kule Kirani kule Mkwarungo kule, sijui umeshanielewa? Hivyo vilima ukikutana navyo ndo vilima ambavyo Simba wakicheza mechi yote yaani kama vile wanapanda hivi vile vilima. Lakini Yanga akicheza ni kama mechi hizo unaziona ni nyepesi sana. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya usajili ambao tumeufanya. Ni kwa sababu ya quality ya viongozi ambao tunao. Sijui unanielewa dadangu? Lakini hii yote tukiwa kama mabalozi wazuri, Global ni mabalozi wazuri. Tuwahabarishe watu unapokuja kucheza na Yanga, huo umejipanga, huo umekula. Angalia hawa, ingekuwa kama sio watu wanaokula sato sato hivi, ingekuta kama sio goli 7 ni goli 8. Lakini nimegundua kwamba hawa Pamba wanakula sato, wanakula sato na sato zimewafanya wawe na power. Na ndio maana sisi kuwafunga goli 2 sisi tunaona kama vile ni aibu. Si unanielewa?
Sawa, Selemani Mwalimu leo mmemtambulisha, KMC imemtambulisha mchezoni.
Kwanza nishukuru kwa sababu ameonyesha performance nzuri, lakini pia waliokuwa wananitumia message kwamba hatutaki Selemani afunge, waliokuwa wananitumia message kwamba hatutaki Selemani afunge, wengi ni mashabiki wa Simba. Message zao ninazo, nimezitunza. Mimi nimewaambia Selemani tunaye na tunatamba naye. Na niwaambie, niwahakikishie, Selemani kwa ligi hii, Selemani kwa Yanga hii atafunga. Selemani tunaye.
Amekosa kosa leo.
Sio kukosa kosa. Huyu ni fighter. Unajua eneo la ushambuliaji pale ukiwa na mtu kama huyu uwe na Shalulile, si unanielewa? Uangalie mtu kama Shekiture, si unanielewa? Ukutana na mtu kama Shekiture, umeshanielewa? Eneo hilo kama kuna timu ambayo ina udhaifu, kuna siku kama sio KMC au kama sio mkoa wote, kuna siku Yanga tunaondoka na goli 12 kwenye mchezo mmoja.
Leo zimepungua.
Narudia tena. Kama sio uwanja huu wa KMC, uwanja ambao ni wa kwetu, kutokana na timu ambayo inamiliki uwanja huu, Wamehama uwanjani kwa sababu wameshuka daraja. Leo tunajimilikisha kwa msimu huu. Kuna timu inaweza kafunga goli 12 kama sio hapa ni mkoa wowote. Wewe hifadhi hivi leo.
Bwana we, sawa sawa. Nilikuwa natamani kuona tuzungumze performance ya Tule. Leo nimemwona Tule bwana. Anatoka na assist lakini pia anafunga goli, ambapo walianza kumzungumza kwamba hamna kitu.
Hawa wenzetu Narudia, hawa wenzetu walikuwa wanalinganisha kati ya Dumbia na Sheikh Toure.
kama Dumbia.
Tuambie Dumbia ni mwingine, Sheikh Toure ni ustazi. Na ndio maana Sheikh Toure leo amewaonyesha thamani ya uwezo wake. Lakini la mwisho ni mtu ambaye mali ya juu anachukua, mali ya katikati anachukua na mguuni ana mali. Sio, unanielewa? Ukipata washambuliaji kama hao kwenye ligi ya Tanzania inabidi ushukuru Mwenyezi Mungu. Simba wakimpata Sheikh Toure kama sasa hivi hapa, Dombe wanaweza kumweka kama kifungashio. Ulishakwenda kununua chapati wewe? Unawekewa kama kifungashio.
Kufuru hiyo.
Sio kufuru, huo ni ukweli. Sio, unanielewa? Uchukue mpira labda ukamtupia Sheikh Toure, alafu ukachukua mpira huo ukamtupia Doumbia, ndio utajua kati ya mbingu na ardhi ni nini kinachotokea.
Hapo ndo utaona tofauti wa mbingu.
Ndio utakuwa utaona kati ya utofauti na mbingu na ardhi, au utaona tofauti kati ya makande na biriani.
Lakini wenyewe bado wanasema wampe muda.
Mpira wa sasa hivi haurudishwi. Umeshaelewa? Mpira ukisema mtu nipe muda, mchezaji yeyote wa kimataifa ukisema mpe muda, hii ndio yale yametufelisha msimu uliopita. Baadhi ya maingizo ambayo tuliyaingiza hayakufaulu, na ndio maana ubingwa tulichukua kidogo kwa ukasi ukakasi. Lakini msimu huu nataka niwaambie mashabiki wa Yanga, tazama, hii ni mapema sana, hatutaki kusema si Simba si bado pointi moja, si bado magoli mangapi kama sasa hivi, umeshanielewa? Sasa hivi tunaangalia uwiano wa magoli, Yanga wako juu, uwiano wa pointi Yanga wako juu. Lakini la mwisho Yanga ina watu, usijui unanielewa?
Vipi?
Yanga ina watu. Yanga ina watu, sijui unanielewa?
Kameramani, lakini umezingatia?
Yanga ina watu. Unajua si?
Unataka kukimbia interview.
Unajua?
Yaani umechanganyikiwa.
Yanga ina watu. Yanga ina watu.
Ina watu.
Yanga ina watu.
Hivi unaelewa unachoongea?
Yanga ina watu. Mimi nawaambieni Yanga ina watu. Ule msemo wa Yanga ina watu. Angalia watu. Kameramani angalia watu hapo. Angalia watu.
Kila la heri.
Sasa.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.
Global